Siku 10 za maombi mwaka 2024, vipaumbele vya imani. Siku ya 6, ujasiri, shauku kali na uvumilivu.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Fungu letu elekezi siku ya leo linatoka kile kitabu cha Wagalatia 6 fungu la 9, ambapo maandiko matakatifu yanasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Msikilizaji mpendwa, ujasiri ni kitu muhimu ambacho mara kwa mara hatukihusishi na mambo ya kiroho. Unajua msikilizaji, ujasiri ni shauku kali na uvumilivu wa kufukuzia lengo ambalo twahitaji litokee katika maisha yetu. Ili kuweza kufikia malengo yetu, tunayapangilia maisha yetu kwa namna ambayo hakuna kitu kitakachotuzuia. Tunakuwa focused, tunakuwa na lengo, tunang'ang'ana tukihakikisha kwamba ambayo tunataka yatokee yanatokea. Msikilizaji, tunahitaji ujasiri wa namna hii katika kutembea kwetu kiroho na Mungu. Tunauhitaji kwa namna ya pekee katika maisha yetu ya maombi. Mara nyingi msikilizaji, hatuoni matokeo ya maombi yetu kwa sababu hatuombi pasipo kukata tamaa katika kuomba kwetu. Huenda tunazuiwa au kuvunjwa moyo au tunakata tamaa mioyoni mwetu, hatuamini kwamba Mungu anaweza kusikia na kutenda kwa njia ambayo hupita uelewa wetu. Msikilizaji, katika Luka sura ya 18, Yesu anawahadithia wanafunzi wake kisa cha mwanamke mjane ambaye alidumu kuleta kesi yake kwa hakimu dhalimu. Ingawa hakimu huyo hakumjali Mungu na alikuwa dhalimu, lakini kwa sababu mwanamke yule kila mara aliendelea kuleta ombi lake, akaleta tena, akaleta tena, hatimaye hakimu yule aliamua na alikubali ombi la mjane yule, sio kwa sababu hata alipendezwa nalo, aliamua kwa sababu mwanamke yule alikuwa king'ang'anizi. Naona vile ambavyo nimekuwa king'ang'anizi katika mambo yangu ya dunia hii. Najipa changamoto, nakupa changamoto pia kuwa king'ang'anizi katika masuala ya Mungu. Mungu hafanyii kazi maneno ya haraka na rahisi. Mara nyingi katika pambano kuu kati ya Mungu na Shetani, tunahitaji maombi ya kung'ang'ania. Ni lazima tuwe na uhitaji mkuu wa kung'ang'ana katika maombi yetu, kwa sababu ratiba za Mungu mara nyingi hazirandani na ufahamu wetu wa kibinadamu. Msikilizaji mpendwa, sikiliza maneno ya Nabii Ellen White kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 203. Anasema Ellen White, ushindi mkubwa zaidi kwa kanisa la Kristo au kwa Mkristo binafsi sio ule unaopatikana kwa talanta au elimu, kwa mali au upendeleo wa wanadamu. Anasema ni ule ushindi unaopatikana katika chumba cha mazungumzo pamoja na Mungu, wakati imani yenye bidii, yenye uchungu inaposhikilia mkono wa Mungu wenye uweza. Napendekeza kwako, chagua kuomba maombi ya kung'ang'ana. Omba kwa Bwana, omba tena, omba na tena, omba kwa kurudia, usikate tamaa, hatimaye Bwana atakutendea. Mungu na Baba yetu, asante kwa sababu unatupenda. Ziko nyakati ambazo tumekuwa waombaji wavivu. Baada ya kuomba kidogo tumekata tamaa. Yesu, siku 10 za maombi tumechagua kuomba bila kuacha, na mwaka huu wa 2024 tumechagua kuomba bila kuacha. Umeahidi Bwana, nasi tumechagua kuomba kwa kudai na kung'ang'ana katika maombi. Wewe ni Mungu ambaye sikio lako sio zito. Sikia na ututendee. Watoto wako tumeandika mambo mbalimbali. Yesu, katende sawasawa na ahadi yako. Mkono wako una nguvu Yesu. Ona machozi yetu, ona vilio vyetu. Tutendee Bwana, tukapokee sawasawa na ahadi yako. Tunaomba tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Sababu anabeba